Serikali imeshauriwa kuboresha sera ya utalii ili kuhakikisha vivutio vilivyopo kuanzia ngazi ya vijiji vinatambulika na hivyo wananchi wa ngazi ya chini na taifa kwa ujumla. Ushauri huo umetolewa na wadau wa utalii mkoani Mtwara wakati wa mkutano wa mapitio ya sera ya utalii ya mwaka 1999 ambayo imelenga zaidi vivutio vya utalii ngazi ya taifa na kusahau vilivyopo katika ngazi ya vijiji. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Wadau mbalimbali wa sekta ya utalii kutoka mikoa ya Lindi na Mtwara wakiwa kwenye mkutano wenye lengo la kufanya mapitio ya sera ya taifa ya utalii ya mwaka 1999 ambayo imelenga zaidi vivutio ngazi ya taifa na kuvisahau vivutio vilivyopo ngazi ya vijiji. Wamesema sera hiyo ikiboreshwa itawezesha kutambulika vivutio vingi vilivyopo kuanzia ngazi ya vijiji ambavyo vitawanufaisha wananchi wa ngazi ya chini na taifa kwa ujumla.
Hii sera iliyopo ni sera iliyoandaliwa na sekta ya mali asili na utalii, ndio wanaoisimamia na kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Lakini je, vivutio vilivyo nje Tandahimba kwenye maeneo ya halmashauri vinaguswa na sera hii? Jibu ni kwamba sio sana.
Lakini vile vile tuna utamaduni wa kihistoria, tumebarikiwa. Ukienda Mikindani ni mji ambao umebeba historia toka karne ya 7. Ukienda pale unapata historia, kulifanyika nini. Hizi bado zipo. Kikubwa kinachotakiwa ni kutambua na kuzitunza na kuamini kwamba utamaduni wa kihistoria, utalii wa kihistoria na utamaduni unaweza ukasababisha mapato mengi na makubwa kabisa katika manispaa na taifa pia.
Tunapobadilisha au tunaporekebisha sera haina maana kwamba haijakidhi. Na kwa mawasilisho ambayo tumewakilisha leo tumeona kwamba sera imechangia kwa kiasi kikubwa, lakini bado tunaona kwamba kuna mchango mkubwa zaidi unaweza ukapatikana au ukachangiwa na hii sera kama itaboreshwa zaidi. Kuna mambo ambayo tunaona kwamba labda inabidi labda yarekebishwe kidogo, kuna mambo mapya mengi ambayo yamejitokeza sasa hivi lazima yaangaliwe kwa umakini.
Mkutano huo umefunguliwa na katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Alfred Luanda, ambapo ametumia fursa hii kuwataka wadau wa sekta ya utalii mkoani humo kutunza mazingira ili kukuza sekta hiyo.
Ndugu zangu, mazingira ni matatizo. Tusipohifadhi mazingira, utalii tunaoongelea hapa itakuwa ni kazi bure. Wale wanaofuatilia mambo yanayoendelea duniani sasa hivi, vimbunga vinapotoka katika bahari ya Atlantic na kukumba mwambao wa Amerika ya kati na ya kaskazini, vilitoka vimbunga viwili, cha mwisho kilikuwa Irma na juzi kimeingia Maria. Puerto Rico ina matatizo makubwa. Ukiangalia sosi kubwa ni hifadhi ya mazingira. Kwa sisi Tanzania tunaposema kwamba tunataka kuongeza kasi, kuboresha hii sera, tuwe na utalii endelevu, utalii huu hautakuwa na maana kama suala la hifadhi ya mazingira hatutaizingatia.
Katika hatua nyingine, katibu tawala huyo amewataka wadau hao kuenzi mila na desturi za Kitanzania ili kulinda vivutio vya utalii kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.